Ni sehemu ya pili na kwa sasa tunao upande wa Simba Sports Club ambao wenyewe walitangulia kwenye hatua hiyo ya fainali. Tunaye kocha msaidizi Suleiman Matola pamoja na nahodha wa kikosi hicho Mohammed Hussein. Matola, kesho mnakwenda kucheza hatua ya fainali ya Ligi ya Muungano 2024 ikiwa imerejea tena. Ulicheza Ligi ya Muungano kama mchezaji na sasa unakwenda kucheza fainali ukiwa kocha katika kikosi cha Simba. Mnakwenda namna gani kwenye fainali hiyo?
Ya, naweza kusema haiwezi kuwa fainali rahisi, ni fainali ngumu na nzuri kwa sababu zinakutana timu ambazo zenye uwezo, timu ambazo ziko vizuri. Ukiangalia Azam amekuwa na performance nzuri kabisa, kwa hiyo nafikiri itakuwa fainali nzuri kabisa. Sisi kama Simba tumejipanga pamoja na ubora wao Azam na uzuri wao, lazima tupate matokeo katika mchezo wa kesho. Ya, ni kweli kuna wachezaji tuliwakosa kama nilivyosema kwa ajili ya injury, Saido na Inonga. Kwa hiyo nafikiri tutaendelea kumkosa Inonga ambayo bado ameanza mazoezi mepesi, Saido ndio kidogo ameanza mazoezi na timu. Lakini vile vile bado tuna injuries zingine kama alivyomwona Chama alivyotoka, kwa hiyo usitegemee tena kumuona katika game Chama, na vile vile injury tutamkosa kwenye mchezo wa kesho, lakini waliokuwepo wengine waliosalia wako vizuri na wapo tayari kwa ajili ya fainali ya kesho. Ya, ni kweli tuna kumbukumbu ya kupoteza fainali hapa katika mashindano ya Mapinduzi Cup. Kwa hiyo tuna kumbukumbu. Tutaingia kesho kwa tahadhari kubwa sana na kwa heshima kubwa sana, tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wetu wa kesho.
Swali lingine?
Ya, nafikiri zina upande mbili, kuna ugumu na kuna urahisi. Unapokutana na mtu ambaye anakufahamu, siku zote mechi inakuwa ngumu sana na wewe unamfahamu. Urahisi wake ni kwamba unaenda kukutana naye mtu ambaye unamfahamu yukoje na anakuja vipi. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo wewe utakavyojipanga uende vipi kutokana na yeye anavyokuja. Kwa hiyo nafikiri kuna ugumu na kuna urahisi wake, lakini hakuna mechi rahisi ya Simba na Azam na hakuna mechi rahisi ya fainali. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni mechi ngumu. Tumejipanga na ugumu tupate matokeo kesho.
Swali moja la mwisho kama lipo kwa coach. Maadhimisho ya Muungano.
Ya, nafikiri ni kauli kubwa sana ya mama. Sisi kama wana Simba na wachezaji message wameipata pamoja na benchi, kiukweli hatutaki kumwangusha kesho mama. Tutahakikisha kuja kucheza kwa discipline, kwa uwezo wote. Hatimaye lazima tuwe mabingwa katika mchezo wa kesho.
Asante coach, lakini kabla haujatoka zungumza na mashabiki ambao wanakufuatilia hivi sasa kupitia Azam TV.
Ya, mi kwanza ni waombe wana Simba kiukweli, kwanza ni washukuru na niwapongeze. Wamekuwa ni watu ambao ni muhimu sana kwetu sisi na wamekuwa na sisi kwenye matatizo na kwenye furaha. Kwa hiyo mimi kwanza niwaombe kesho waje kwa wingi. Sisi kama benchi na pamoja na wachezaji tutahakikisha tupambane ili kuwapa furaha katika fainali ya kesho.
Asante coach. Hayo ni maneno ya kocha msaidizi ya nahodha ambaye anaongoza jahazi la Simba Sports Club Mohammed Hussein kuelekea mchezo wa kesho kwenu wachezaji, fainali dhidi ya Azam FC ikiwa ni fainali ya kwanza ya Ligi ya Muungano baada ya kurejea tena.
Shukrani. Habari za mchana, waandishi habari. Kesho tunafahamu tuna mchezo mgumu, lakini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya na ambayo tutafanya leo kwa mara ya mwisho kabla ya kesho fainali, nafikiri itatupa mwanga mzuri wa kuelekea kesho na naamini tutafanya vizuri. Azam ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri, lakini kingine wana wachezaji ambao ni wazoefu wa mashindano yote. Kwa hiyo hakunaga uwepesi ambapo nakutana Simba na Azam. Nafikiri ni watu ambao tukikutana mechi inakuwa ngumu, mechi inakuwa tough. Kwa hiyo kikubwa tutaenda kuingia katika mchezo wa kesho kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri ili tuweze kutoa furaha kwa wale ambao wanatakia mambo mazuri.
Swali lingine?
Ya, kikubwa tuna michezo bado inaendelea, lakini kesho tuna mchezo wa fainali. Nafikiri ni aina ya mchezo ambao hauhitaji fanya makosa mengi. Mchezo wa mpira una makosa. Siwezi kusema kwamba kesho hatutafanya makosa. Kwa hiyo tutajitahidi tuhakikishe kwamba tutafanya makosa. Lakini kwa upande ya safu ya ushambuliaji, naamini mwalimu anaendelea kuwapa maelekezo washambuliaji wetu, lakini kazi ya ufungaji pia sio kazi ya strikers peke yake.
Hata sisi madefender pia ni kazi yetu. Kwa ujumla kama timu tuko vizuri kuhakikisha kwamba kesho tunafanya vizuri na naamini kesho tutapata ushindi mzuri.
Swali moja.
Ya, kesho tunaingia katika mchezo muhimu. Nafikiri kama mwalimu alivyosema kuna baadhi ya wachezaji watakosekana. Lakini si tatizo kubwa sana kwa sababu timu nzima ipo hapa na kila mchezaji ana hamu ya kucheza mchezo wa kesho wa fainali. Kwa hiyo naamini maandalizi ambayo tunaendelea kuyafanya yataenda kutupa matokeo mazuri.
Tukiwa tunakamilisha mkutano huu na waandishi wa habari kuelekea mchezo wa kesho, mchezo wa fainali, mashabiki wamekuwa wakiwaunga mkono kwenye hali zote. Kesho mnacheza fainali, wanakutazama sasa hivi.
Ya kwanza nitoe shukrani zangu kwa mashabiki wote na wapenzi wa Simba. Wamekuwa ni watu wanatunga mkono nyakati zote na hata game yetu ya mwisho hapa wamejitokeza pia. Lakini kikubwa zaidi kesho tunacheza katika mchezo muhimu wa fainali na ni aina ya kombe ambalo lilikuwepo miaka kama 20 nyuma. Kwa hiyo kesho tupo katika fainali. Kwa hiyo niwaombe tu Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla wajitokeze, na kikubwa zaidi tupo kwa ajili ya kuandalia furaha, tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunarudi na kombe nyumbani. Kwa hiyo tunawaomba, mimi kama ni mwakilishi wa wachezaji, tunaomba mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi kesho ili tuweze kuhakikisha kwamba wote tunapigania hili kombe kwa pamoja.
Asante, kila la heri.
Asante.
Kocha Matola, shukran na kila la heri pia.
Asante sana.
Na